Wengine nimehemewa. Nikikosea Kiswahili, Mheshimiwa Rais, utaniwia radhi. Umeona watangulizi wangu wote wanavyojitahidi kustruggle na Kiswahili, lakini na mimi nitajitahidi humo humo. Mheshimiwa Rais, kwa muda niliopewa wa mwisho mwisho na kwa kuangalia waliotangulia, huu ni mtihani kwa sababu ya kusema ninayo mengi, lakini sasa sitaki kukiuka utaratibu. Mheshimiwa Rais, la kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hadhira hii na kwa wewe kuja kutusalimia hapa mkoani Kagera, lakini na kukubali kufanya mkutano mkubwa wa kimkoa katika makao makuu ya mkoa wa Kagera hapa Bukoba mjini. Mheshimiwa Rais, tunashukuru na tunakupenda sana na umejionea mwenyewe. Mheshimiwa Rais, pili ni kushukuru wewe kwa kuamua kunipa kazi ya kukusaidia kwa nafasi ya naibu waziri wa nishati ambayo namsaidia Mheshimiwa Januari Makamba, na hiyo ni zawadi kwa wanabukoba, ni zawadi kwa wanakagera, na wao wanakushukuru sana kwa kuamua kufanya jambo hili litokee namna hii. Mheshimiwa Rais, ninakuahidi kwamba sintokuangusha, na wanazidi kuniambia kwamba nikaze buti na nijitahidi zaidi kufanya zaidi ya ninavyofanya sasa, na nitaendelea kufanya hivyo hivyo ili kazi ulionipa iweze kutimia. Mheshimiwa Rais, naomba nijiweke kwenye nafasi mbili. Nizungumze kidogo kuhusiana na wizara, kidogo tu, alafu nitazungumza pia kidogo kuhusiana na jimbo kabla huyu mzee anayefukuza hapa watu kwenye podium na mimi hajanifukuza. Mheshimiwa Rais, kwenye nishati naomba nizungumze kidogo kuhusiana na umeme mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Kagera kwa wilaya nyingi hazijafikiwa na gridi ya taifa. Wilaya ya Biharamulo na Ngara peke yake ndo zimefikiwa, na inatoka mbali Geita kuja Chato kwenda Ngara kwenda Biharamulo, inapoteza nguvu na inakuwa haifiki vizuri. Lakini umeelekeza na umetoa pesa kwamba ule mradi unaozalishwa umeme pale Rusumo wa megawati 80 ambao sisi Tanzania utapata megawati 27, na tutatoa umeme ule kuupeleka kwenye kituo kikubwa ambacho unakijenga pale Nyakanazi, tuchote hiyo laini kuileta Kagera ili na sisi tuweze kupata gridi ya taifa. Mheshimiwa Rais, ninachokushukuru umeshatupatia pesa Wizara ya Nishati, na tayari upembuzi yakinifu umefanyika kwenye njia na fidia tayari imeanza kufanyika kwa ajili ya kuleta gridi ya taifa katika mkoa wa Kagera. Makofi kwa Mama Samia tafadhali. Mheshimiwa Rais, tukipata umeme huu wa uhakika, viwanda ulivyoviona na kuvisikia vitaongezeka maradufu na watu watajikimu zaidi ya hapa. Mheshimiwa Rais, hapa Bukoba mjini sisi hatukuwa tuna mradi wa REA 3 round 2 kama ambavyo wanapata wilaya nyingine, lakini ukaniona mimi naamini na wengine tulioko mijini ukasema na nyie msipate shida. Sisi wa mijini umetupatia mradi unaitwa Periaban, ambao Periaban unatekelezwa kwenye maeneo ya mijini ambayo yanayo nature ya vijiji. Niwaambie wana Bukoba wenzangu kwa Mama Samia ameshatoa pesa kuanzia mwezi wa 7 maeneo ya kata za Kagondo, Ijuganyondo, Kahororo, Nshambya na Buhembe na Nyanga na zenyewe zitapelekewa umeme kupitia kwenye mradi ambao Mama Samia ametupatia. Samia oye! Mheshimiwa Rais, umeme itoshe. Mafuta. Mheshimiwa Rais, naomba kuambia wana Kagera na wana Bukoba wenzangu, watu wanachanganya mambo, wanadhani mafuta yameshuka bei. Mheshimiwa Rais, tangu jana nawaambia Watanzania wenzangu, mafuta hayajashuka bei. Mafuta yameshushwa bei, na aliyeyashusha bei leo yuko kwetu Kagera, yuko Bukoba, yuko Kaitaba. Naomba tufurahi kwa taarifa hiyo. Mheshimiwa Rais, nikisema mafuta yameshushwa bei ni kwa sababu bei za mafuta duniani zinapanda. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa Tanzania ameyawekea pesa ya ziada, yameshuka. Hapa sisi Bukoba mjini tulitakiwa kuwa tunanunua kwa 3,500 na zaidi, lakini sasa tunanunua kwa 3,300, 3,200. Tumpe nini Mama Samia? Ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, nilikuwa najaribu kufanya hesabu. Sisi wanasheria tuna shida kidogo na hesabu. Lakini ile bilioni 100 ambayo umeiweka kwenye mafuta ili yashuke bei kwetu sisi Tanzania, kama ungekuwa unajenga vituo vya afya, ungejenga vituo vya afya 250. Lakini umesema vituo vya afya vitaendelea na hii bilioni 100 iende kwenye mafuta ili ni yashushe bei. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Labda nitoe mfano mwingine. Kama hiyo bilioni 100 Mheshimiwa Rais, tungeenda kununua gari zile ndogo aina ya IST. Nilivyohesabu nimeona tungenunua IST 10,000. Sasa 10,000 jamani, wana Kagera, si hata pengine tungepata wengi sana. Lakini mama amesema pesa hii iingie kwenye kushusha bei ya mafuta.
Mheshimiwa Bashe pale alikuwa ananiambia ukizipanga noti 10,000 10,000 zinaenda South Africa na kurudi. Sasa mimi sijawahi kufika, sijui kama ni kweli, lakini naamini zinaweza zikazidi hata umbali. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Sisi Wizara ya Nishati tumesimamia vema kuhakikisha pesa hiyo inaingia katika bei ya mafuta na umeweza kuishusha angalau tunajikimu, na uliahidi kwamba mwezi wa 7 utafanya namna nyingine ya kuweza kusaidia bei hii iendelee kuimarika, Watanzania waendelee kuishi katika maisha mazuri. Samia oye! Mheshimiwa Rais, naomba kwenye wizara niishie hapo. Yako mengi ya kusema lakini kamuda hakatoshi. Mheshimiwa Rais, mimi ni mbunge mtoto wa hapa. Ndugu zangu hapo wananisubiria niyaseme mema ya hapa. Na mimi kwenye orodha yangu niliyokuwa nimeandika ninayo mengi zaidi ya kushukuru kuliko ya kuomba. Vwa kuomba Mheshimiwa Rais ninavyo vitatu tu, vidogo kabisa. Yaani vidogo kabisa, najua utaviweza, wala hata havuna shida. Lakini umetufanyia makubwa katika muda mfupi. Mheshimiwa Rais, kwa taarifa tulizonazo zimeshaingia bilioni zaidi ya 20 katika manispaa yetu ya Bukoba, katika maeneo ya afya, elimu, barabara, kila sehemu kuna mambo yanaendelea kama walivyosema wenzangu. Mheshimiwa Rais, huku kwetu tunasema entasima ekalio mtima gwemanzi. Tafsiri yake kwa Kiswahili ni moyo usio na shukrani ukausha, moyo usio na shukrani ukausha mema yote. Mheshimiwa Rais, huku Kiswahili kinatupa shida kidogo. Moyo usio na shukrani ukausha mema yote, ndiyo maana ya entasima ekalio mtima gwemanzi. Mheshimiwa Rais, tunashukuru. Katika eneo la elimu pamoja na mengine mengi tumepata bilioni 7 na milioni 400. Pamoja na mengine mengi, madarasa yale yaliyosema kwa wenzetu na hapa tumejenga 30. Lakini niseme kimoja kikubwa, umetupa milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa shule nzuri kubwa ya kisasa ambayo inajengwa katika kata ya Kashai na inaendelea. Na mimi nimewaomba wenzangu na nimewashauri tuiite Samia Suluhu Hassan Secondary School, na wamekubali na taratibu zinaendelea, na tunakubali, tunakuomba na wewe ukubali kuitwa jina hilo kwenye hiyo shule. Mheshimiwa Rais, wameshasema tayari kuhusiana na chuo kikuu, na mimi nisiende kwenye eneo la elimu, nizungumzie uchumi utakaoletwa na chuo kikuu. Ndugu zangu, zungumzia soko na stendi. Tukiwa tunacho chuo kikuu kitakuwa kinaingiza watu wengi zaidi katika mji wetu. Hicho chuo kikuu ndo kitakachofanya sasa haya mengine tutakaenda kuyaomba yawe na maana kubwa zaidi ya kuongeza uchumi katika maeneo yetu. Mheshimiwa Rais, chuo tunakisubiri na tunajua kitafanikiwa. Mheshimiwa Rais, kwenye eneo la afya sisi hapa tumehesabu, naona kama tuna bilioni kama 7. Kwenye hospitali ya rufaa umetuletea bilioni 5 zile ambazo zilikuja kwenye programu ya Uviko ya kuboresha maisha, lakini kwenye manispaa pia tumepata pesa kwa ajili ya uendelezaji wa hospitali yetu ya wilaya zaidi ya milioni 500, tumepata milioni 400 kwa ajili ya kituo cha afya Kashai kule, tumepata pesa nyingine karibia milioni 150 kwa ajili ya zahanati. Kila sehemu mambo yanaendelea na watu wanafurahi na kuona kwamba mambo yanafanyika. Kwenye eneo la maji, Mheshimiwa Rais, sisi hatuna shida ya chanzo cha maji. Ukitembea hatua kadhaa umefika ziwani, na tayari tulishaanza kuyatoa. Tulikuwa tumebakiza kata 5 ambazo hazikuwa zimefikiwa na maji. Wizara ya Maji kwa uongozi wako na maelekezo yako umetupatia bilioni 3 na milioni 300, mradi mkubwa wa kukamilisha upelekaji wa maji katika kata za Buhembe, Nyanga, Kahororo, Kashai na sehemu ya Nshambya tayari unakamilika na maji yataanza kutiririka kuanzia mwishoni mwa mwaka huu, kuhakikisha kwamba sasa kata zote zimefikiwa na miundombinu ya maji, itabakia tu kusogeza sogeza kidogo kidogo. Lakini taarifa nilionayo, tumepata bilioni nyingine 2 katika bajeti inayokuja kwa ajili ya kurekebisha miundombinu ya maji taka katika mji wetu kwa kuanzia na kata ya Bilele na kata ya Miembeni. Mheshimiwa Rais Samia, tumpe nini? Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwenye eneo la barabara hapa sasa ndio umetia fora. Mheshimiwa Rais, sisi tulikuwa tunapata bilioni 1. Tulikuwa tunapata bilioni 1 na milioni 200, lakini kwa zile ambazo wenzangu wamesema sasa tumekwenda kwenye bilioni 2 na milioni 300. Lakini pia na TANROADS wanafanya mambo hapa. Mheshimiwa Rais, ukipita usiku mji sasa umeshaanza kuwaka kwa taa za barabarani ambazo hatukuwa nazo. Lakini madaraja yanajengwa, barabara zinajengwa na kila kitu kinafanyika. Na taarifa nilionao Mheshimiwa Rais, bajeti inayokuja ni kiboko kuzidi iliyopita. Mheshimiwa Rais, machache sasa ninayokuomba, machache tu, matatu.
Muda umekwisha, jitahidi.
Namaliza. Mheshimiwa Rais, jana ulitueleza na kutoa maelekezo yako kuhusiana na mahusiano ya serikali na wafanyabiashara. Tunashukuru sana. Na hapa watu wamekuwa wakizungumza mkoa wa Kagera kwamba sasa umedidimia, uchumi unakuwa unarudi nyuma. Tunashukuru kwa kuwa umeliona na umeelekeza. Mheshimiwa Rais, wamenituma na mimi naomba niwasemee Kwamba Mheshimiwa Rais, wewe Kiswahili unakijua, wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mheshimiwa Rais, miaka 5 iliyopita sisi Chama cha Mapinduzi hatukuwa madarakani. Tunakuomba ikikupendeza uturuhusu habari za wafanyabiashara tuzianzie hapa tulipo, tusonge mbele, tusianze kurudi nyuma na kufukua makaburi yanaonekana kama yanatukwamisha katika maendeleo yetu. Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, turuhusu tuendelee mbele. Mheshimiwa Rais, jambo jingine dogo la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais alipokuja hapa ulimwagiza na alitusaidia. Tukamwambia barabara inayoingia mjini baada ya roundabout kubwa ina mteremko mkali sana na ajali nyingi zinatokea. Wakaelekezwa watu wa TANROADS wafanye usanifu. Wameniambia wamemaliza na wamesema wataleta maombi ya kupata fedha. Naomba Mheshimiwa Rais akija tuokoe watoto wako wa Bukoba, tuache kuwa tunaanguka kwenye ile kona na kufariki bila sababu za msingi. Mheshimiwa Rais, la mwisho ambalo wanalisubiri nilisema, nimeza na mate kabisa. Mheshimiwa Rais, hapa mjini tunazo shida ndogo tatu: soko, stendi na kingo za mto Kanoni. Nilisema wanalisubiri. Mheshimiwa Rais, sasa mimi maombi yangu ni tofauti. Mimi niko jikoni Mheshimiwa Rais, umenipa nafasi ya kukaa jikoni. Najua kwamba pesa ipo. Mradi wa taktiki huko unakuja. Kwa hiyo umeshamaliza. Kaombi kangu kadogo Mheshimiwa Rais, najua ziko phase mbili. Kuna phase ya majiji na kuna phase ya manispaa. Kaombi kangu Mheshimiwa Rais kwako ni kadogo. Kama ikikupendeza na ikiwezekana, ninaomba na sisi tupendelewe, kwa sababu wana Bukoba na wana Kagera tumesubiri sana katika eneo hili, tutolewe katika phase ya miji tuwekwe kwenye phase ya majiji, ili wana Kagera na wana Bukoba waweze kupata mradi huu kwa mapema zaidi. Vinginevyo Mheshimiwa